Naam, jambo lilianzia kwa Mayele na Saido Ntibazonkiza. Nani atachukua kiatu cha mfungaji bora? Tusubiri usiku wa leo. Hii ni siku ya kihistoria sana katika mpira au katika soka au kabumbu au kandanda ya hapa Tanzania. Tanzania Football Federation TFF. Tunasubiri kusikia nini kitatokea leo ili mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga pale Kariakoo, Msimbazi na Jangwani wawe na kitu cha kusema. Lakini mbali na hivyo, leo ndio fainali iliyosubiriwa kwa hamu. Kivumbi na jasho kinarudiwa kutazamwa. Ni pale uwanja wa Mkwakwani Tanga, ambapo tunategemea kumpata bingwa wa kombe la Azam. Nini kitatokea? Mimi na wewe hatujui. Tujiandae, tuweke macho yetu kwenye runinga, na wale ambao watafika uwanjani basi washuhudie uhalisia wenyewe kwa macho yao wenyewe. Fainali hii imegubikwa na mambo mengi. Hatutaweza kumuona Fiston Mayele, lakini pia hatutaweza kumuona Aziz Ki Stephen ambao ni wanaonekana kuwa ni tegemezi katika kikosi cha Yanga. Prince Dube Mkombolelo, mwana wa mfalme, atafanya nini kama aliweza kufanya kitu mbele ya Simba Sports Club? Tusubirie kuona nini kitatokea jioni ya leo. Lakini mambo bado ni magumu na mambo bado ni mabichi. Lakini naamini Nabi ni mtaalamu wa kucheza karata hizi, atafanya kitu kwenye uwanja wa Mkwakwani huko Tanga. Tunaye tena Abdul Sopu, alitaka kupoteza thamani ya Yanga mwaka jana katika kombe hili hili, wamekutana tena kwa mara ya pili. Sopu atafanya nini? Sopu atatengeneza nini cha kuweza kuwafanya mashabiki wa Azam wamkumbuke kama ilivyokuwa kwa Coastal Union ya Tanga msimu uliopita? Usiku wa leo ni aina yake. Tutaona pia tunakwenda kushuhudia tuzo za TFF za Azam I mean. Mambo yatakuwa ni mengi siku hii ya leo. Wewe unaweka karata yako kwa nani? Tuambie hapo kwenye comments. Tuambie kwenye comments wewe unaweka karata yako kwa nani? Mfungaji bora, kiungo bora, mchezaji wa muda wote. Unaonaje kuhusu Djigui Diarra na Aishi Salum Manula? Unaonaje? Tuambie hapo kwenye comments, nasi tutazisoma na tutaona nini kitatokea kwa ambaye atafanya vyema katika tabiri yake. Tujiandae kumpatia zawadi. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media, karibu sana wakati mwingine.